Ndio hiyo. Haya. Kwa hivyo naomba msomaji utusaidie na kitabu cha Biblia Timotheo wa kwanza 2 mstari wake ni wa kwanza. Inasemaje?
Inasema, basi kabla ya mambo yote
Inasemaje? Basi kabla ya mambo yote nataka dua.
nataka dua na sala na maombezi zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Basi hiyo ni Biblia imeongea. Hiyo si Korani wala sio kitabu cha Wahindi. Hiyo ni Biblia imetangaza. Kabla ya mambo yote Mungu anataka dua, sala na maombezi ziweze kufanyika. Kwa hivyo wewe ni mfanyabiashara, unafungua kazi yako na unajua kuna Mungu, unakubali uwepo wa Mungu, basi unafaa kumtanguliza Mungu katika mambo yako yote. Kwa hivyo maombi ndiyo kifunguzi. Kila jambo unalofanya tanguliza Mungu. Unasafiri, omba kwanza. Unafungua kazi, omba kwanza. Mungu anasema kabla ya mambo yote nataka dua, sala na maombezi na shukurani. Kwa hivyo na sisi pia tutaweza kutangulia na maombi, ni kuomba, tutaomba, na baada ya maombi hapo ndipo tutaanza. Tutaanza kwa kujitambulisha majina yetu, maana wanasema gari haina namba ni ya mwizi. Kwa hivyo tutaomba alafu tujitambulishe na baadaye tuwaambie tuna mafundisho gani ambayo tumewaletea. Tunaomba. Baba na Mungu wetu. 1 2 1 2 1 2. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu tunakushukuru na kulihimidi jina lako kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Asante kwa sababu ya kutuongoza kutoka mbali ukatufikisha katika mji huu. Makusudi kubwa ni kuweza kuhubiri habari njema za ufalme wako. Tunaomba tuweze kukubalika na wao waweze kusikiliza ujumbe ambao umetukabidhi, wasituone bali wewe uonekane, jidhihirishe, waweze kujua ya kwamba uko pamoja nasi. Tunaomba jamaa zote za yule mwovu shetani ziweze kushindwa kupitia kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, mimi ninayeongea ninaitwa Mwalimu Francis Dasha. Mimi ni mwanaharakati katika kuwahubiria watu habari njema za Yesu na pia kuwahubiria watu namna wanaweza kukaa pamoja kwa upendo na kwa amani. Na niko na mwenzangu mwingine ambaye niko naye ambaye amekalia kiti pale, ni msomaji, anaitwa Paulo Hassan. Huyu Paulo Hassan pia ni mwenzangu ambaye pia nitampea nafasi aweze kutoa salamu na pia aweze kusema maneno mawili matatu ambaye anaona yanafaa kwenu. Karibu mtumishi wa Mungu Paulo.
Asante sana mwalimu, tunashukuru Mungu tena ambaye ametujalia kuweza kufika katika viwanja hivi ili tupate kufikisha neno linalotokana na yeye, na lengo na makusudio wanadamu wote wapate kujua njia ya kweli na wapate kuifuata. Na maneno ambao tuko nayo hayachagui dhehebu, imani, kabila ama rangi. Kwa hiyo kila umoja anaalikwa kuweza kufika mahali hapa, na kuna uhuru ya kujitetea, maana vitabu zote mbili ikiwemo Qur'ani na Biblia zinakubali mujadala, na vitabu hivi havijawahi pigana. Kuna walevi baadhi yao ni Waislamu Na baadhi yao ni Wakristo. Wanapokuwa katika sherehe zao hawaulizani hivi wewe ni dini gani, lakini wanasherehekea wakiwa pamoja. Itakuwaje kwa sisi ambao ni wacha Mungu, Wakristo kwa Waislamu, tupigane? Lengo na makusudio ni dini. Na ni kweli ya kwamba Biblia inatuambia unaposoma Petero wa kwanza 3:15 inatuambia kuweni tayari kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu. Lakini Biblia kaweka sharti ya kwamba tujibu kwa upole na kwa hofu. Na pia Qur'ani ikasema jadiliana nao kwa njia iliyo nzuri, sio kwa kuwatukana wao. 1 2. Sio kwa kuwatukana wao ama kutukana dini yao. Ya kwanza, ukiona Muislamu anatukana, jua ya kwamba huyu si Muislamu. Maana neno Islam inatoka katika neno salama, amani. Ikiwa Muislamu ni mtu wa amani, basi tunatarajia anapokuja mahali hapa atatangaza hiyo amani. Na ikiwa Mkristo pia ni mtu wa amani, anapokuja hapa atatangaza hiyo amani. Maana dini zetu, kabila zetu zisiwe chanzo ya kuvuruga amani ambao baadhi yao walitoa uhai kwa ajili ya amani. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu Mkristo, unakaribishwa mahali hapa, mkutano huru. Na mkutano kama hii ilifanyika zama za Mtume Muhammad. Unaposoma hadithi za Mtume, kuna baadhi ya watu ambao walikuwa sio Waislamu, na Mtume aliwakaribisha msikitini na walikaa wakijadili, wala hakushurutisha mtu kusilimu, wala wale nao hawakumshurutisha abatizwe. Na ndiyo Qur'ani ikasema, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yashau. Wewe Muislamu huwezi kumuongoza unayemtaka, lakini ni Allah ndiye anayemuongoza anayemtaka. Na sisi kwetu sisi wa Kristo pia Biblia inatuambia ya kwamba mwenye kushawishi ni Roho wa Mungu. Kwa hiyo sisi ni wazungumzaji na maamuzi ni kwako. Ukiona ya kwamba maneno yetu inakuvutia kama Wakristo, kuja utuone, tutakuongoza katika sala ya toba. Na wewe Mkristo, ukiona kuwa maneno ya Waislamu inakuvutia, nenda uone shekhe, umwambie ninataka toa shahada, na shekhe atakutoesha shahada na baadaye atakufundisha jinsi gani ya kusali. Mungu apate kuwabariki na mnakaribishwa katika mkutano hii ya amani na uhuru. Kwa majina ni Paul Hassan, nikiwa Mkristo.
Asante sana mtumishi wa Mungu Paulo Hassan, kama alivyotaja majina yake. Na niko na mwingine ambaye ako nyuma ya kamera, anaitwa Rashidi Ekai. Rashidi Ekai pia na yeye nitaweza kumpa kipaza sauti aweze kutoa salamu. Kwa hivyo Rashidi Ekai, toa salamu.
Aya, ndugu zangu wa Kristo na ndugu zetu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu tena kwa mara nyingine ambaye ametujalia na sisi vile vile kukutana katika mji huu. Lengo na shabaha ni kukumbushana maneno yake Mwenyezi Mungu yaliyoko ndani ya vitabu, kwa sababu leo tunapoishi duniani kuna wale hawakuwa jana duniani na wako leo duniani. Kuna wale wako leo duniani na labda kesho hawatakuwa. Ina maana gani? Labda mimi na wewe ambao tumesikia na tumeona sasa hivi tushapanga mitambo hapa tunazungumza. Kwa hivyo ujisikie wewe ni mtu wa maana sana, kwa sababu sasa hivi tunaongea, kuna wengine wanapelekwa makaburini, kuna wengine wanapelekwa hospitalini, kuna wengine hawajui hata kwa hospitali watatoka lini. Kwa hivyo tunawakaribisheni nyote kwa upendo kabisa, tunakaribisheni nyinyi nyote Kwa undugu na amani. Dini isiwe ni yenye kutubadilisha ndani ya dunia hii, kila mmoja akaona mwenzake kama ni adui. Wakristo na Waislamu hawa ni mandugu, wametoka kwa Ibrahimu hawa wote, na ndio maana tukaleta Qur'ani hapa na tukaleta vitabu vya hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama tukaleta hapa. Na tuliposoma hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, khairukum man ta'alama alqur'ana wa alamahu, mbora wenu ni mwenye kufundisha Qur'ani kisha baada ya kuifundisha akaifundisha na wengine. Kwa hivyo hii mkutano tunawakaribisha na nyinyi ndugu zetu ambao mmefundisha Qur'ani, nayo mtufundishe sisi, na sisi vile vile tutakuwa tuko tayari kusikiliza kwa huruma na mapendo na urafiki wa hali ya juu sana. Kwa hivyo sitaenda mbali sana, nasema karibuni. Na wakati ambapo tunakaribia, mnasikia sikia hili janga ambalo liko sasa hivi, tunafaa tuvae barakoa zetu kwa njia ambayo ni nzuri, tusanitize kwa njia ambayo ni nzuri, tukae zile mita moja kwa njia ambayo ni nzuri, tuvalishe barakoa zetu vizuri, ili tuendelee na mafundisho yetu, ili tumjue Mungu wetu na tulete taifa lenye nguvu na urafiki wenye amani. Kwako mwalimu wangu.
Asante sana ndugu yangu Rashidi. Nafikiri unapowasikiliza walimu wenzangu, kila mwalimu anapochukua mikrofoni anatangaza amani. Hakuna mtu ambaye amechukua mikrofoni akatangaza vita. Kwa hivyo mkutano wetu ni wa amani, na tena lengo na shabaha kama vile ulimsikiliza ndugu yangu Ekai amesema ni kuweza kufundishana kumuhusu Mungu. Niko na mwingine hapa kwenye gari anaitwa Ustadhi Fred Onyango. Naomba Onyango uchukue mikrofoni pia wewe uweze kutoa salamu kwa ndugu na dada ambao ni wa sehemu hii. Sisi tumekuja na tumejihami, na kile ambacho tumejihami nacho ni vitabu. Kwa hivyo kama wewe unataka elimu ya vitabu kutoka kwetu utapata elimu ya vitabu kutoka kwetu, maana Mungu ametujalia. Karibu sana Ustadhi Onyango.
Haya, asante, tunashukuru kwa ajili ya fursa hii, na mengi yamesemwa na bado tutayasikiliza baadaye, wakati ambao tutakuwa tunaendelea na kikao hiki cha amani. Unajua, wanasema duniani mjuzi mwenye hekima ni mmoja tu, Mwenyezi Mungu. Unapokuwa na afya, umekula vizuri, una hela zako, ni rahisi uwe na jeuri na kiburi na hata kumsahau Mungu. Lakini kuna siku utafunga macho na mdomo na mahali utalazwa itakuwa ni mahali watu wanaogopa. Hiyo ndio siku, ndugu zangu, utakumbuka kumbe ujumbe wa watu waliokuwa na uzungumzo ulikuwa ni kweli. Kwa hiyo ni lazima uangalie kwamba leo niko, kesho sipo. Kama vile biashara, asubuhi, jioni mahesabu. Kuna siku ya hesabu inakuja. Ikija siku ya hesabu, utakuwa umemfanyia gani au kazi gani Mwenyezi Mungu. Asante sana kwa fursa hiyo. Karibuni sana tunapoelekea kuanza shughuli za leo. Asante mwalimu.
Huyo anaitwa Fred Onyango. Mimi nilikuwa nimewaambia naitwa Francis Dasha, na nikawataarifu ya kwamba tuna kikosi ambacho pia kinajulikana na serikali ya Kenya. Si ati ya kwamba namna tunavyofanya kazi yetu hatujulikani, tunajulikana pia hata serikali ama ofisi ya serikali inajua tuko hapa. Si ati ya kwamba tumekuja kinyume kinyume ama tukiwa hatujulikani tuko hapa. Tunajulikana kabisa kwamba tuko hapa na tunawahubiria habari za Mungu. Hatuuzi dawa wala hatuuzi chochote. Kile ambacho tunapeana ni elimu kumuhusu Mungu. Wanawezekana wewe ni Muislamu na hujawahi kusikia mtu ambaye ana challenge imani yako. Nafikiri utawasikia leo. Utawasikia leo watu ambao wana challenge imani yako. Na kama wewe ni Mkristo na hujawahi kusikiliza watu ambao wana challenge imani yako wewe kama Mkristo, nafikiri Waislamu wa area hii tutawapea nafasi wa challenge imani yetu, watuambie kwa nini wamekataa kuja kanisani.
Kwa nini Waislamu wamekataa kuja kanisani wabatizwe kwa maji mengi tena kwa jina la Yesu? Lazima watuambie kwa nini, si kukaa msikitini tu kuongea huko. Wanahitajika watuambie kwa nini hawajakuja kanisani, maana wanahitajika huko. Sasa kile ambacho tutafanya, hatutawalazimisha, lakini tutatoa hoja zetu. Hebu nipe 21:41 Isaya. Yaani sisi tumejihami tu na hoja zilizo wazi wazi, hatutatukana mtu wala dini ya mtu, lakini hoja zetu tutaweza kujenga ndani ya vitabu. Kama wewe Muislamu utaona hoja zetu zimekulemea, jiunge nasi uwe Mkristo kama sisi. Usikae kama umevukiliwa na super guru ukisema sitoki Uislamu, sitoki. Kwa nini utoki? Usiseme utoki utoki, sema kwa nini. Sasa leo tunakutoa na hoja, kwa sababu tuna Mungu mmoja ambaye anafaa kuabudiwa na anafaa kuabudiwa katika njia moja. Sifikiri hata ya kwamba Mungu awaambie watu wakuwe Waislamu na huyo huyo Mungu awaambie watu wakuwe Wakristo. Haiwezekani. Lazima tujue ukweli uko wapi. Imefika mahali maneno ya Mungu ni ya kuongea hadharani. Hebu soma andiko hiyo, inasemaje?
Inasema, haya, leteni maneno yenu, asema Bwana,
Ndiyo. Hii ni Biblia inasema, leteni maneno yenu asema Bwana,
toweni hoja zenu zenye nguvu,
toeni hoja zenu zenye nguvu.
asema mfalme wa Yakobo.
Basi tunangoja hoja za Waislamu leo. Kuanzia leo tunawangoja Waislamu wa mji huu watuletee hoja, kwa nini wamekataa kuungana nasi? Why? Unajua, wakati mwingine nawasikia ndugu zangu Waislamu wakisema maneno ambaye hata Wakristo hawaamini, lakini hawajawahi kuja kuwauliza mnaamini hivi. Wao wanasema tu Wakristo wanaamini hivi. Nilimsikia mwingine akisema hata Wakristo wanaamini Mungu alilala na Mariamu akapata katoto kanaitwa Yesu. Huo ni uongo, wala Wakristo hawaamini hivyo. Sasa kama unataka kujua namna tunavyoamini, tutajieleza, na baada ya kujieleza tutakupa nafasi. Kama una jambo la kusema useme hadharani. Mika 6:1. Biblia inapeana nafasi ya mtu kujitetea. Hatukukandamizi wala hatukandamizi imani yako. Wewe kile utafanya, utakuja na miguu yako, kalia kwenye kiti, uliza swali, tena uliza swali ya dini, ya imani. Mambo ya siasa sisi usituulize. Soma andiko hiyo inasemaje?
Basi sasa sikieni asemavyo Bwana,
Aha. Sikilizeni asemavyo Bwana,
simama ujitetee mbele ya milima,
simama ujitetee mbele ya milima.
vilima navyo na visikie sauti yako.
Twende. Basi kwa hivyo Biblia inapeana nafasi ya mtu kujitetea. Ndio naona tumekuja na vitabu, tutakuja tufundishe, na kama wewe utasikia imani yako tumeiponda, tunakupa nafasi ya kujitetea, lakini usiwe na jaziba, usiwe na hasira. Haya ni maneno ya Mungu, tujadili kwa amani na tuachane kwa amani. Mimi sitakulazimisha uwe Mkristo na wewe usinilazimishe mimi kuwa Muislamu. Wacha tujadili, kama utaridhika tuandamane nikakubatize. Kama hautaridhika endelea kwenda msikitini, sina shida. Lakini kile ambacho tutafanya ni kusema ukweli vile ulivyo. Hebu nipe Qur'ani 16:125 inasemaje? Katika Qur'ani 16:125 ndiyo inasemaje?
16:125 inasema, najadiliana na watu wa dini zilizotangulia.
Jadiliana, ujadiliane. Yaani hii ni Qur'ani, si mimi ninasema, ni Qur'ani. Ni Qur'ani inasema, na naomba usome aya, maana hiyo ni maelezo umesoma.
Inasema, waite waite watu katika njia ya Mola wako kwa hikma na mawaidha mema, na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora, si kwa kuwatukana wao au kutukana dini yao.
Ndiyo. Ndiyo. Aha. Na mawaidha mema kwa si au. Basi Muislamu anaambiwa kwa mjadala enda, lakini usitukane watu wao dini yao. Kwa hivyo ukiona Muislamu anakuja kwa mjadala na matusi, jua huyo si Muislamu, ni mtu aliyeingia kwa dini ya wenyewe, ameenda kuwaharibia dini yao. Kama wewe ni Muislamu wa kweli, utakuja na amani, ukalie kwa kiti, utuulize swali. Kama hautaridhika, wewe enda tu kwa msikiti, hatukulazimishi uwe Mkristo. Kwa hivyo hatujakuja hapa tukulazimishe wewe tukubatize. Kwa hivyo hakuna haja tufurugane, usilete furugu. Kama hujaridhika na majibu yetu, enda.
Tuachie amani yetu. Nayo Biblia inasemaje? 14:12 Waibrania
Inasema hivi katika 14:12 kitabu ni cha Waebrania.
inasemaje? Inasemaje?
Nimefika hapo. 14:12 kitabu ni cha Waebrania. Biblia inasema hivi: tafuteni kwa bidii
Ndiyo. Wakristo, Biblia inayotumika kanisani inasema tafuteni kwa bidii.
kuwa na amani na watu wote.
Biblia haijasema uwe na amani na Mkristo mwenzako. Biblia imesema uwe na amani na watu wote. Na nishukuru kwa sababu mji huu hapa tumeingia kwa hoteli tukala, hatukuuliza kama ni ya Muislamu ama ni ya Mkristo. Tumekula tu. Hapa kuna duka, hatuwezi kuuliza ni ya Mkristo ama Muislamu, tunanunua tu. Hizi ni gari, kama tunasafiri nazo, tunasafiri zote tukiwa pamoja, maana hatuwezi tukakosa amani kwa sababu hatuelewani katika imani. Tunakaa na amani na watu wote. Hiyo ndio imani ya Kikristo inafundisha, na ninatumai pia imani ya Kiislamu inafundisha hivyo hivyo, kwamba watu hata kama si wa dini yako, wewe ukae nao kwa amani. Ukitakapokuwa na mtu kwa amani na upendo, Mkristo hana chakula ukampa wewe Muislamu, Muislamu hana chakula ukampa wewe Mkristo, unaweza ukamhubiria mtu kama huyo kwa njia ya upendo, lakini si kugombana kwa sababu mtu si wa dini yako mkagombana, hiyo haifai abadan, hiyo haifai. Kwa hivyo vile tumekuja hapa, hakuna haja tukudanganye. Kama wewe ni Muislamu, nataka nikuambie ukweli kwamba imani yako tutaichallenge kupitia kwa vitabu. Kama utaona challenge yetu imekulemea, basi itabidi utafute shehe ama utafute maulama ama utafute wasomi wa dini yako. Kama wewe unaona uwezi, tafuta mtu ambaye amesoma dini, mwambie kuna watu wako hapa na wana challenge imani yetu, kuja utetee. Lakini usikasirike ovyo ovyo kwa sababu haujasoma dini. Maana kuna watu ambao wamevaa tu kanzo, dini hawajasoma. Wamevaa tu kofia, dini hawajasoma. Wanadai ni Waislamu, imani hawajui. Wengine wanadai ni Wakristo, imani hawajui. Hapa wanahitajika watu wamesoma imani. Usikurupuke uje kwa hii kiti ovyo ovyo. Labda uwe kama unataka kufundishwa, kuja polepole, kaa kwa kiti utafundishwa. Lakini ukija na jaziba za kwako, ndugu yangu, utashangaa. Kwa hivyo jaziba weka kwa mfuko. Sikiliza kile ambacho tutakachojadili. Ni nini ambaye kinaleta mjadala? Ni nini ambacho kinasababisha watu wawili wajadiliane? Ni wakati watu wawili wanaamini. 1 2 1 1 2 1 2 1 2. Ni wakati watu wawili wana imani ama wanaamini. 1 2 1 2. Haya, ni wakati watu wawili wanaamini tofauti. Kwa mfano, naomba unipe Qur'ani. Hapa lazima kuwe na mjadala, na kama wewe una imani 1 2 1 1 2. Haya, na kama wewe una imani ama kuna kitu unachokiamini, hata kama ni ng'ombe unayodai ndio unaamini ni Mungu wako, lazima ukubali kucharijiwa na wasiokubaliana na ng'ombe yako. Wewe kwako ng'ombe ni Mungu, sawa, lakini kuna wengine hiyo ng'ombe si Mungu wao. Sasa kubali nao. Kwa nini wanakataa kufuata hiyo ng'ombe yako? Wasikilize, usiwakandamize. Naomba unipe Qur'ani 6:101. Naomba ufunike hiyo Qur'ani, weka chini, chukua Qur'ani ambayo iko na adabu. Paulo vipi? Qur'ani 6:101.
Inasema hivi katika 6:101 kitabu ni cha Qur'ani.
Ndiyo. Naomba usikilize namna Qur'ani itakavyosema, alafu niambie Biblia nayo ikiongea ni nini ambacho kitakachojiri hapo. Hebu soma.
Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Tuende.
Inamkinikaje awe na mwana hali hana mke?
Kumbe kwa mujibu wa Qur'ani, Waislamu wote ambao wako hapa hawaamini Mungu ana mwana, hawaamini.
Ukiwauliza Mungu ana mwana, wanakuambia hiyo ni kufuru. Kama nimedanganya Waislamu, kujeni hapa mseme nimedanganya, kama hamwamini hivi. Muislamu ukimwambia Yesu ni mwana wa Mungu, anasema no, haiwezekani. Na ni kweli Qur'ani yao imesema haiwezekani Mungu awe na mwana na hana mke. Hiyo ni Qur'ani imesema, imekauka. Sasa nipe Biblia nayo inasemaje? Nisaidie Yohana 3:16. Yohana 3 mstari wa 16.
Inasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Ndiyo. Hey. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Twende. Hey. Bali Biblia nayo inasema Mungu alimtoa mwanawe, wale watamwamini huyo mwana wa Mungu wasipotee, bali wawe na uzima wa milele. Qur'ani nayo inasema hana mwana. Biblia inasema Mungu alimtuma mwanawe. Sasa wapi wapi? Mungu alituma mwanawe ama hana mwana? Hapo ndiyo mjadala sasa inakuwa hapo. Sasa lazima Waislamu watuambie, wanaposema Mungu hana mwana wana hoja gani? Kama Wakristo watashindwa na hoja za Waislamu, mimi kwanza niko tayari kusilimu. Yaani leo kama kuna watu watapata Muislamu wa kweli ni Waislamu wa mji huu. Ni Waislamu 1 2
Na hii imekuwaje kitu hii?
1 2 1 2. Haya, wale ambao watapata Muislamu wa kweli ni Waislamu wa mji huu watakapoweza kujibu hoja zangu. Mimi kwanza naahidi, natoa ahadi, kama Waislamu mtatuma mwalimu kutoka popote Kenya aje hapa nijibu hoja zangu, mimi nitakuwa Muislamu, tena Muislamu wa kweli. Na mimi najua Waislamu nao, naomba tuwakubaliane, kama hoja zangu ama hoja zetu zitawashida kujibu, msikuwe na shida, mubatizwe mara moja, mubatizwe mara moja. Kwa hivyo tukubaliane hapa, matusi no, kejeli no. Kile ambacho tutakubaliana ni ukisema ngwe, soma wapi imeandikwa. Ukisema ngwe, soma imeandikwa wapi. Na kama imeandikwa, utavujaje hoja hiyo? Sasa utasikiliza hoja zetu kama Wakristo. Kwa nini tumekataa Uislamu? Tumekuja ili tujieleze. Kwa nini tumekataa Uislamu? Tutajieleza. Kwa nini tunataka Waislamu wajiunge nasi? Tutaeleza. Hiyo ni mada ya kwanza. Tutajadili Yesu ni mwana wa Mungu, na kama ni mwana wa Mungu, ni mwana wa Mungu kiaje? Leo lazima kieleweke hapo. Mada ya pili, hebu nipe Qurani 4:157. Qurani hiyo hiyo, sikiliza inavyosema. Sikia, nataka niwaonyeshe mahali mjadala inatokea sasa. Hey, soma hiyo.
457 kitabu ni cha Qur'ani.
Ndio.
Na kwa ajili ya kusema kwao,
Na kwa ajili ya kusema kwao,
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu,
huyu Isa ndiye tunamuita Yesu, sie. Wanasema kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariam, mtume wa Mungu.
hali hawakumuua wala hawakumsulubu.
Wamakataroho hawakumuua wala hawakumsurubu. Kwa hivyo leo ukiwaambia Waislamu Yesu alisulubiwa, wanasema ni uongo. Yesu hajawahi kusulubiwa wala Yesu hajawahi kufa. Wanakuambia alinyanyuliwa na Mungu mzima mzima akiwa hai. Sasa wanamgoja aje afe. Waislamu ambaye wako hapa wanagojea Yesu akuje, wanajua atakuja, lakini wanagojea akuje aoe msichana, azae na yeye watoto, alafu amuue Dajali. Wanamuita Dajali, Masihi Dajali, pinga Kristo. Akimuua huyo, wanasema baadaye pia yeye atakufa na atafufuliwa aende mbinguni. Lakini Wakristo wanaamini Yesu alikufa na akafufuka na sasa hivi yuko mbinguni na hatawahi kufa tena. Sasa hiyo lazima leo tujadili. Yesu alikufa ama hakufa? Lazima Waislamu watuambie kwa nini wanaamini Yesu hakufa. Why? Wana hoja zipi? Kwa hivyo inabidi waitane popote ambapo wana walimu wawalete. Ingawa nimeona mwingine ameingia hapa shehe aliyevaa kanzu yake nzuri, na nimeona wameandamana na mke wake mzuri wamekuja. Kwa hivyo nafikiri hali iko sawa. Kitu kingine ambacho tutakijadili ni kuhusu nabii ama mtume wa dunia nzima. Maana Mungu lazima awe ana nabii, mtume anayeongoza dunia nzima. Waislamu wanasema si mwingine. Ndio naona kwenye msikiti pale juu Waislamu wanaandika la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Wanasema mtume wa mwisho ni Muhammad. Sisi tunakataa, tunasema no, si Muhammad. Yule ambaye Mungu ameweka dunia nzima awe ni tegemeo anaitwa Yesu, si Muhammad. Kwa hivyo lazima leo tutaweka hoja zetu, kwa nini si Muhammad ni Yesu. Waislamu nao watatuambia kwa nini si Yesu ni Muhammad. Kile kinakubalika hapa ni imeandikwa. Afadhali hata ulete gazeti, afadhali hata ukuje udai gazeti kaandika, lakini maneno ya akili yako hatujadili. Tunajadili vitu ambavyo vimeandikwa. Ninatumai kila mmoja ameweza kutuelewa na kila mmoja ameweza kuelewa mjadala wetu vile utakavyoendeshwa, na tutapeana muda. Kama kuna mwalimu wa Kiislamu tutampa muda ajieleze, tumsikie. Baada ya kujieleza tumsikilize. Kama kuna mahali amekosea katika maelezo yake tutamkosoa. Umekosea hapa, umekosea pale na umekosea pale. Hivyo basi ninataka nimpe mwalimu Onyango, kipaza sauti aweze kuwa mwenyekiti atuongoze, maana naona watu wa mji huu wamekaa wameshika, yani hapa ni muda wa amani, yani utafurahia. Lakini kitu niombe, msisahau kuna korona, na korona si hadithi, iko na inaua. Usije ukafikiria hakuna. Wewe unafikiria hakuna korona kwa sababu hujakufa. Usingoje ukufe ndio ujue kuna korona. Jikinge kabla haijakupata. Kama ni hii barakoa, wewe vaa barakoa, na kila mmoja ampende mwenzake. Ukipenda mwenzako hautamwambukiza korona. Wewe utajikinga na yeye atajikinga. Kwa hivyo tukingane ili tuweze kuwa salama. Ndugu yangu Onyango, karibu. Kipaza sauti chako unaweza ukamkabidhi mwalimu ambaye namuona amekuja hapa, ukampa pia yeye nafasi akatuelezea vipi vipi. Karibu. Haya, 1 2 1 2 1 2. Sawa. Haya, sawa kabisa.
Haya, kwa hivyo nashukuru kwa haya ambayo ningeyazungumza yashazungumzwa tayari. Kwa hivyo sawa sawa. Haya, kwa hivyo nafikiri muda bado ni mzuri tu, na unajua kama kuna jambo zuri duniani ni watu ambao wanahubiri kitu kinaitwa amani au salama. Ni jambo la maana sana hilo, na hakuna asiyelifahamu isipokuwa yule tu ambaye huenda anamtumikia Ibilisi au ni mjukuu wake, ndio huenda asifahamu hilo, lakini yule anayefahamu anajua hilo ni tamu kuliko asali, maana asali yenyewe ikosa amani hutaila ukipigwa nyuki. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo. Ningependa kabla sijaanza pia vile vile nimpe fursa mwalimu wa Kiislamu, maana naona amefika. 1 2, ili ajitambulishe, na baada ya hapo vile vile atawapeni mahusia yake kwa dakika chache mbili tatu, kisha baadaye tutatangaza mada ya leo, tuwe ni wenye kuingia ndani na kuanza. Najua jua ni kali, lakini kufika jioni itakuwa kidogo limetulia. Mwalimu Shehe, karibu ili uweze kuzungumza na wenyeji wa hapa. Najua ukiwa hapa umewawakilisha ili wajue kwamba labda kuna watu wanashangaa kwa nini mnakaa na watu ambao wana kanzu, lakini labda wasiofahamu. Asante, karibu.
Aya, asante sana mwenyekiti. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi a'ta 'abdahu kitaban kashamsi wa duhaha wa bi sunnatihi kalqamari idha talaha. Man tamassaka bihima 'asha fi an-nuri kan-nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma dhalla fi dhulumati kal-layli idha yaghshaha. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sayyidul jinni wal insi sayyidul arab wal ajami wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bihadi ila akhir zaman. Ndugu zangu wapenzi, watu wa Malindi, maeneo ya Gede, ni furaha mimi kufika maeneo haya kwa sababu hata baadhi ya mashehe zangu, walimu wangu wako hapo juu Malindi, na lengo la shabaha kufika hapa ni kuona mkutano ambao kwamba unaruhusika, unakubalika kuuliza maswali endapo utakuwa na swali lolote. Nami nikaamua kama Muislamu kuweza kufika hapa na mimi kuweza kuzungumza kile nilicho nacho. Ikiwa kutatolewa fursa ya maswali niulize, ikiwa kutapatikana nafasi ya kuzungumza nizungumze, ili mradi nimfurahishe, nimridhishe Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo lengo la kufika hapa ni kumtangaza Mwenyezi Mungu, nikisimamia imani yangu ya Kiislamu, japo walioandaa waandalizi sio Waislamu, ni Wakristo. Lakini kwa nini nimefika hapa na walioandaa ni Wakristo? Ni kwa sababu kwanza mijadala. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani katika sura ya 16 125 anasema ud'u ila sabili rabbika bilhikma wal mau'izati alhasan, waite watu katika njia ya Mola wako kwa hekima na mawaidha mema, sio kutukana mtu au kutukana dini ya mtu. Kwa njia hiyo huwezi kumvuta mtu, kwani Mwenyezi Mungu ndiye aliyepotea, anajua aliyepotea katika njia yake. Kwa hivyo Qur'ani kitabu changu kimeniruhusu kufanya mijadala, isipokuwa ni mijadala ya amani, hiyo inaniruhusu. Kwa hivyo kwa kuwa ndugu zetu wa Kristo wameweka mkutano huu na wakatoa fursa kwa Muislamu, kwa mtu yoyote, kwa Mkristo yoyote mwenye swali aweze kuuliza, aweze kujadiliana nao, basi mimi nimekuwa na wa kwanza kufika hapa kuweza kujadiliana. Lakini pengine huenda mwingine akauliza, basi sungewaacha tu wao wenyewe. Wewe kwa nini? Nasema hivi, kule kwetu Mombasa kuna watu wanaitwa mateja. Hawa mateja wanapenda sana kuvuta unga na kuvuta bangi. Hawa mateja utawapata ukiwachunguza, wengine wanaitwa Josefu, wengine wanaitwa Kamau, na wengine wanaitwa Saidi, na wengine wanaitwa Bakari. Ukimwangalia Josefu na Saidi, hawa ni watu ambao walikuwa na imani tofauti. Josefu alikuwa akizoea kwenda kanisani, Saidi alikuwa anazoea kwenda msikitini. Lakini huyu akaacha kwenda kanisani na huyu akaacha kwenda msikitini, wakaamua wakutane mahali wavute unga pamoja, wakaamua wakutane mahali wavute bangi pamoja, wakawa wanashirikiana. Yosefu anapiga pafu, anapiga ile pafu bangi anavuta, haimalizi. Saidi anamwambia, oya, patie na mimi mwanangu. Anampatia, naye pia anatumia sigara ile ile ama bangi ile ile anavuta. Hawa ni watu ambao wamekubaliana kufanya uhalifu katika nchi, wamekubaliana kufanya mambo haya katika nchi, lakini wanashirikiana, na huyu imani yake ni tofauti na mwingine. Je, sembuse mimi ambaye kwamba imani yangu ni Uislamu, ni shekhe, ni ustadhi, nisishirikiane na pasta ambaye yuko tayari kutangaza amani, yuko tayari kumtangaza Mungu? Mimi nashukuru sana kwa viongozi hawa kwa sababu wamefika hapa na nimeona wameweka vitabu, na namshukuru mwalimu mwenza ametoa fursa akasema, afadhali uje na gazeti so long as imeandikwa Njoo na gazeti useme mbona hapa kwenye gazeti pameandikwa hivi kwa mambo ya Mungu, sio mambo ya siasa. Jamani, mtatuia radhi, sisi sio watu wa siasa. Kwanza mimi si mtu wa siasa na wala siwapingi wanasiasa. Njoo na gazeti useme kwa nini hapa kwenye gazeti pameandikwa hivi mambo ya Mungu, basi walimu wako hapo watakusaidia. Kwa hivyo vitabu vimewekwa pale, vitabu tofauti ndio vitatumika. Mimi nachukua fursa kama Muislamu kumkaribisha Muislamu yeyote ambaye yuko hapa Gede inshallah, na wengineo tutazidi kualika misikitini inshallah, ili tuweze kushirikiana nao. Nadhani mwenyekiti, samahani kama nimechukua muda mrefu, utaniwia radhi, maanake sisi nasi ni walimu, tukipewa microphone tunazungumza zaidi, tukipewa maiki tunazungumza zaidi. Asante sana kwa muda huu, asante sana.
Haya, 1 2. Haya, 1 2. Haya, sawa sawa. 1 2. Tunashukuru mtatuia radhi, mashini kidogo ina hitilafu ndogo.
Ikileta kasheshe, ikileta kasheshe tupate
Lakini najua kilichotengenezwa na mwanadamu huwa.
ikileta kasheshe tufate yangu mixer Mombasa. Ndio nasema mimi yangu inabeba box zote hii, ambayo ni mixer kabisa na amp.
Haya.
Tena angekuwa hata tumekumbuka
Haya, sawa sawa.
mashine tutaleta.
Kwa hivyo tunashukuru kwa hiyo fursa, na tungependa tuweze kuwa ni wenye kufungua kikao cha leo cha amani kwa kitu kinaitwa dua. Tulikuwa tayari Wakristo tumeomba tukianza, kwa hivyo dua itatoka upande wa pili. Leo mada tunajadili, je, Yesu Kristo ni mwana wa Mungu? Na kama Yesu ni mwana wa Mungu, kwa nini awe mwana? Kuna aina ngapi za wana duniani? Maana tumesikia kuna mwana kandanda, mwana spoti, mwana siasa na kadhalika. Hawa wote ni wana, lakini hakuna mtu ambaye alizaliwa na spoti wala kandanda na kadhalika, bali ni majina pia yanatumika tu. Sasa haya majina haya pia huwa yana maana gani? Unaposema mtu ni mwana, kama vile wewe mkutana na mzee jiani ukamwambia shikamoo babu, si maana amekuzaa, bali hii huwa ina maana gani? Wakristo kudai Yesu mwana wa Mungu ina maana gani? Je, imani hiyo Waislamu ndio mnaikubali au pia ni kinyume na hiyo? Kwa hiyo ndio somo la leo ambao ni somo zuri. Kazi yetu ni kalamu na karatasi kunukuu na kusikiliza ili uweze kupata faida, maana faida ni kalamu, lakini ukishabikia utafurahi kama Manchester na Arsenal ikiisha, basi nyumbani umechoka, umepata hasara, maana kile kimeenda na upepo, hakijakuwa ni kitu ambacho kimekupatia faida unapokwenda. Kwa hiyo ningependa tuweze kuingia katika somo hili la siku hii ya leo. Naona mida masaa mazuri tu, bado ni saa 9. Hata sijagonga 20 na dakika 28 hapo. Hizi zikifika na nusu, basi tuwe na muda mzuri wa maswali ambayo yakishaturidhisha basi tutafunga. Kumbuka nikukumbushe, usisahau kauli yenye msingi hapa ni kufikisha, wala si kushurutisha au kulazimisha. Hata kulazimisha mawazo. Kuna mtu anaweza kukuhubiria lakini anakulazimishia ukubali mawazo yake, hiyo haiwezekani. Wewe fundisha kile ambacho unafundisha, bali Mungu anaweza kumuongoza mtakaye, maana yeye ndio kazi yake hiyo anayoifanya. Baada ya kufikisha, yeye ndiye mwenye kupalilia hiyo mbegu ili kwamba iweze kufika.
Bagi langu lina karatasi tatu.
Kwa hivyo nafikiri kwa hii wakati huu ningependa tuweze kuingia katika mada hii, na sijajua nani napanda au ni mwalimu wa Kiislamu atakuwa kwanza mada hiyo.
Kwa leo nitakavyoenda nyumbani bali tu.
Asante. Kwa hiyo nitakualika ili uweze kuchukua dakika zako 20 taratibu, maana muda ni mzuri, hata hakuna wasiwasi. Pole pole tumsomaji pia vile vile nitamwomba ni mwenye kumsomea jinsi anavyotaka, pole pole taratibu, wala haina haraka. Kwa hiyo mwalimu wangu nakupa tu likopo langu na muda mzuri sana, dakika 20, haina wasiwasi.
Asante sana mwenyekiti wetu katika mdahalo huu. Nadhani kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyeumba mbingu na ardhi, vyote ni vyake, ufalme wa mbingu ni wake yeye, muweza asiyewezwa na chenye kuwezeshwa, anayajua aliyekuwemo na asiyekuwemo.
Akianza kutoa aya ndio
Kama angelikuwepo basi vipi angelikuwa msimamo wake? Na mada ya leo ni mada moja nzuri sana, ambayo mada hii ningependa kuambia ndugu zangu Waislamu ya kwamba kuna maneno ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an. Kwa maneno haya Itatulazimu sisi kuweza kufikisha mada hii. Kwa nini tunasema Isa ama Yesu si mwana wa Mungu? Allah anasema ndani ya Qur'ani katika sura ya 14 aya 4. Naomba msomaji wetu ufungue wakati nitaisoma pia kwa lugha ya Kiarabu.
14:4
Samahani, 18:4.
18:4.
Ndiyo.
Inasema hivi katika Qur'ani 18:4
Nasemaje? Ndiyo.
inasema hivi: na kiwaonye wanaosema
Ndiyo. Na kiwaonye wanaosema
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, waqalu ittakhadha arrahmanu walada. Na kiwaonye hichi Qur'ani, kitabu cha Qur'ani kimeteremshwa ili iwaonye wale wanaosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejifanyia mtoto. Sasa angalia kwanza Mwenyezi Mungu anasemaje katika Qur'ani, katika sura Ibrahim anasema ba'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alif lam ra kitabun anzalnahu ilayka litukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur bi'idhni rabbihim ila siratil azizil hamid. Hichi ni kitabu tumeteremsha kwako juu yako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad kateremshiwa kitabu cha Qur'an, lakini swali linakuja, kama Muhammad kateremshiwa kitabu cha Qur'an, je, Muhammad yuko hai? La, Muhammad tayari ameshakufa. Muhammad amekufa, lakini Qur'ani bado iko duniani. Kama Qur'ani iko bado duniani, Mungu anasema hii Qur'ani imeteremshwa ili iwatoe watu kwenye giza iwapeleke kwenye nuru. Swali linakuja kwa ndugu zangu Waislamu, kama mtume mwenyewe ameshakufa, Mtume Muhammad, Qur'ani bado iko duniani, je, Qur'ani ndio itakayotoka kwenye nyumba ama itakayotoka dukani ama Qur'ani itatoka msikitini iende ikawalingania watu, iwatoe watu kwenye giza iwapeleke kwenye nuru? La, kitabu hakiwezi kutoka. Mwenyezi Mungu akasema waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhairi, wapatikane watu katika huu umma, kupatikane kundi katika huu umma wa Mtume Muhammad, watu ambao kwamba watakaweza kulingania khairi. Ndio kama sisi tunatoka tunachukua Qur'an tunaisoma, Qur'an inabakia nyumbani, Qur'an inabakia msikitini, Qur'an tunaileta kwenye uwanja, lakini sicho kitabu kitakachotembea na kuzungumza kiwatoe watu kwenye giza. La, ni mwanadamu aisome Qur'an. Tutakapoisoma Qur'an, Qur'an imesema wayundhira alladhina qalu tahada Allahu walada, na hii Qur'ani iwaonye wale wanaosema Mungu amejifanyia mtoto. Tunao ndugu zetu wapenzi wa Kristo. Wakristo wanadai katika moja katika imani zao ni kuwa lazima uamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Na sisi Waislamu, kwa sababu kuna nguzo za imani hapa, naomba msikize vizuri. Katika Uislamu kuna nguzo za imani ambazo ni sita. Mojawapo, we believe in prophets, tunaamini mitume, tunaamini manabii. Kwa mfano Adamu, Idrisi, Nuhu, Suleimani, Daudi, Musa, Isa ambaye ni Yesu. Kwa hivyo Yesu sisi Waislamu pia tunamwamini, lakini tunavyoamini sisi na wanavyoamini wa Kristo ni tofauti. Sisi kiwango chetu tunamwamini Yesu kama ni nabii wa Mungu, ni mtume wa Mungu, katumwa na Mungu. Ndugu zetu wanaamini pia ni mwana wa Mungu na mambo mengi tu ambao wao wenyewe wataeleza katika fursa zao. Kwa hivyo kuamini wao ni mwana wa Mungu, sisi tunapinga, tunasema no, tunaamini Yesu ni mtume wa Mungu ama nabii wa Mungu. Sasa je, tutathibitishaje hilo? Tutawezaje kuelezea jambo hilo kwa wanadamu? Na wao nao wakipata fursa watawezaje kutuelezea sisi katika jambo hilo? Ndio mdahalo kama huu. Sasa angalia Mwenyezi Mungu anasemaje katika sura ya 9 aya 30. Naomba unisaidie. Sura ya 9, Suratu Tauba aya ya 30.
Inasema hivi katika 9:30, kitabu ni cha Qur'ani.
Ndiyo. Ndiyo.
Inasema Na Mayahudi wanasema Uzairi ni mwana wa Mwenyezi Mungu,
Ndiyo. Na Mayahudi wanasema Uzairi ni mwana wa Mwenyezi Mungu, na Wakristo nao wanasema
na Wakristo wanasema Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu. Tulia kidogo. Limadha qalu hadha alkalam? Kwa nini wanasema maneno kama haya? Qur'ani inatuambia Mayahudi wanasema ya kwamba Uzairi ni mwana wa Mungu, na Wakristo wanasema ya kwamba Isa ma Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa kabla hujamaliza aya, kwa nini hawa watu wawili Mayahudi na Wakristo kudai ya kwamba huyu anadai Uzairi ni mwana wa Mungu, huyu anadai Yesu ni mwana wa Mungu? Kwa nini wanadai hivyo? Hebu tuangalie haya madai wanayodai mpaka kumfanya Yesu ni mwana wa Mungu, mpaka kumfanya Uzairi ni mwana wa Mungu. Je, ndiyo madai ambayo kwamba yanayotosheleza sisi kama Waislamu kukubali ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Kwanza tunaanza na Uzairi. Uzairi yeye alikuwa ni mmoja katika wacha Mungu, alikuwa ni mmoja katika watu wema. Uzairi yeye alisafiri akiwa na umri wa miaka 40. Katika kusafiri kwake alikuwa na mnyama wake, na mnyama wake yule alikuwa amebeba chakula chake, kinywaji pamoja na chakula pale. Katika safari yake bwana Uzairi akafika sehemu katika kijiji ambacho watu wamekufa, nyumba zimeanguka, nyumba zimeoza, watu wameoza, wengine wamebakia mifupa mifupa pale, mifupa yao imekuwa imesagika sagika. Uzairi alipofika pale akaiuliza nafsi yake na kusema, hivi kweli Mwenyezi Mungu atawafufua hawa waliokufa namna hii? Sikiliza hiyo. Amefika mahali amekuta kuna mifupa, akasema hivi kweli Mungu atawafufua hawa watu? Angalia mifupa yao mpaka imeozaoza, anaweza kuwafufua hao? Mwenyezi Mungu pale pale akamjibu kwa kumpatia Uzairi usingizi miaka 100. Pale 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 Mwenyezi Mungu akamjibu. Anamjibu vipi? Kampiga usingizi. Uzairi akalala pale miaka 100. Baada ya miaka 100 akatuma malaika pale aende akamwamsha Uzairi. Kwenda kumwamsha Uzairi pale, basi akaambiwa, angalia, hebu tuambie umelala kwa muda gani? Akasema nimelala kama siku moja. Naomba tu. Halo, halo. Haya, haya, sawa. Sawa, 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 sawa. Sawa, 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 sawa. Sawa. Sawa, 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 sawa. Naam, naam. Naam, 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 naam. Sawa. Sawa, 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 sawa.
Imechemuka hiyo mashine.
Sawa, sawa, sawa. Sawa, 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 sawa. Sawa, ndio, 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 ndio. Naam. Sawa, sawa. Unajua katika safari basi nyingine vyombo vinaleta matatizo. Halo, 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 halo. Ndio, ndio. Haya, haya, haya. Sawa. Ndio, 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 ndio. Sawa. Sawa. Ndio, ndio, ndio.
Unajua ile mashine nyingine kubwa ni mzuri.
1 1 2
Inachemka. Ah, nani mwalimu alisema hiyo wawache.
1 2. Check 1 2. Check 1 2. Check 1 2. Check. Check 1 2. Check 1 2. 1 2. Check 1 2. Hello. Hello. Check 1 2.
Yaani umepoteza.
Hello. 1 2 1 2 1 2. 1 2. Inapanda ikishuka. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 1 2. Check 1 2. Check 1 2. Check 1 2. Check hello. 1 2. Endelea hivyo. Haya, asante sana. Haya, tutafanya subra lakini sala ile tutalirekebisha inshallah. Kwa hivyo Uzairi alipewa usingizi kalala miaka 100 pale. Baadaye malaika akatumwa na Mungu.
Kaenda akamwamsha Uzeri, kaulizwa umelala muda gani? Akasema nimelala kama siku moja au nusu siku. Akaambiwa la, tazama chakula chako na tazama mnyama wako. Akamtazama mnyama, akaona hali yake jinsi ilivyo. Mnyama wake alikuwa ameoza kabisa. Akaambiwa angalia jinsi Mwenyezi Mungu anavyomfanya huyo mnyama. Akaona jinsi mnyama wake mifupa inavyounganika, nyama inakuwa, ngozi inakuwa, mpaka mnyama wake akasimama vizuri kabisa. Akaambiwa unaona jinsi Mwenyezi Mungu anavyomfufua mwanadamu, anaweza kufa na anaweza kumpa uhai bila wasiwasi wote. Kajibiwa pale pale. Lakini sasa kwa kuwa Uzeri alikuwa ni mcha Mungu, alirudi nyumbani. Alitoka nyumbani kwao akiwa na umri wa miaka 40. Alilala kule miaka 100. Kwa hivyo alikuwa anatakiwa awe na umri wa miaka 140, lakini anarudi nyumbani akiwa vile vile na umri wa miaka 40. Anaingia mtaani, anaona watu kumebadilika badilika, sijui nini. Uzeri alikuwa na mtoto mdogo, amerudi nyumbani, huyo mtoto ana umri wa miaka 80. Haya, amefika pale, anauliza nyanya mmoja mzee hivi kipofu kipofu, anamuuliza nyumba ya Uzeri iko wapi? Nyanya yule anasema mimi namjua Uzeri, wewe ni nani kwani? Anasema mimi ndiye Uzeri. Nyanya yule akasema Uzeri alikuwa mcha Mungu, kama wewe ni Uzeri niombee dua mimi nipate kuona, nikishaona nitakuangalia, je, wewe kweli ni Uzeri? Uzeri akamwombea Mungu, akampapasa macho yake akaona. Nyanya yule akasema kweli wewe ni Uzeri. Sasa watu wakaanza kustaajabu kwa mambo ya Uzeri. Uzeri ameenda baada ya miaka 100 kupotea, amerudi yuko vile vile kijana, umri wa miaka 40. Baadhi ya watu wakasema huyu si mtu wa kawaida, huyu atakuwa ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo kwa dharura kama hizi ama kwa sababu kama hizi, Wayahudi wakasema Uzeri ni mwana wa Mungu. Haya, twende kwenye mada ya leo kwa Wakristo. Kwa nini wanasema Yesu ni mwana wa Mungu? Kisa cha Nabii Isa. Nikizungumzia imani yangu ya Kiislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika suratu Maryam sura ya 19 aya 16, anasema ba'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Anasema wadhkur fil kitabi Maryam idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya, mtaje mama Maryam katika kitabu hichi cha Qur'an alipojitenga na jamaa zake akaenda sehemu za mbali. Mama Maryam, tunaambiwa Mama Maryam alikuwa ni mcha Mungu. Hello.
Inakuwa moto chemka. Kama angekuwa nayo kesi angebeba
Naam. Haya, tunaambiwa Mama Maryam alikuwa ni mcha Mungu. Mama Maryam yeye alikuwa ni mcha Mungu na alikuwa ni bikira. Alienda, wanawazuoni wengine wanasema alikuwa ameenda kuteka maji mtoni, wanawazuoni wengine wanasema alikuwa ameenda kujitahirisha. Alipokuwa mbali anafanya mambo yake Mama Maryam. Hello.
Mimi nilikuwa beba mfunguo.
Sawa, sawa, sawa.
Nikamwambia ni kama ataita kesho tu. Unajua Ramogi alisema tuweke ingine kubwa, yeye akakataa. Akasema hakuna haja.
Check 1 2 1 2 check check 1 check 1.
1 2 1 2. Check 1 2. Check 1 2. Aya. Sawa. Check 1 2. Aya. Limadha qalu hadha alkalam? Aya, sawa sawa. Kama sijiunge na maiki. Haya, tumesema tulikuwa tunauliza limadha qalu hadha alkalam, kwa nini wanasema maneno haya? Kwa nini inadaiwa ya kwamba Isa ma Yesu ni mwana wa Mungu, ilhali sisi Waislamu tunasema Isa ama Yesu ni nabii wa Mungu, si mwana wa Mungu. Katika Qur'ani, historia ya Yesu, Mariamu alikuwa ni mcha Mungu, alienda kujitohirisha, alikuwa kando. Ghafla alijilia pale, jaa malakul maut ala surati al-insan, alifika pale malakul maut katika maumbile ya mwanadamu. Malaika akawa anazungumza na Mariamu, wakati huo akiwa na umbile ya mwanadamu. Mariamu akamwambia, mimi najilinda na Mwenyezi Mungu na wewe nenda zako. Malaika alimwambia nini? Naomba unisomee Qur'ani sura ya 19 aya ya 19.
Inasema, malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Qala innama ana rasulu rabbiki liahaba laki ghulaman zakiya, hakika yangu mimi ni mjumbe wa Mola wako. Malaika akajitambulisha kwa Mariamu akamwambia, mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu. Je, Mariamu alipoambiwa maneno yale alisema nini? Endelea aya.
20 akasema, nawezaje kupata mtoto hali hajanigusa mwanamume yoyote kwa njia ya halali, wala mimi si mwanamke mwenye kuzini.
Ndiyo. Ikawa mama Mariam anazungumza na malaika Jibril alipoambiwa maneno yale kwamba utamzaa mtoto wewe bila kuingiliwa na mwanamume yote, akawa mama Mariam anamwambia malaika Jibril, nitawezaje kupata mtoto ilhali mimi sijaingiliwa? Endelea.
21.
Ndiyo.
Malaika akasema, ni kama hivyo unavyosema, lakini Mola wako amesema,
Malaika akasemaje? Unaona, qala kadhalika qala rabbuki huwa alayya hayyin walinaj'alahu ayatan linnasi wa rahmatan minna wa kana amran maqdiya. Unaona, malaika anamwambia mama Maryam ni kama hivyo anavyosema mama Maryam, lakini endelea.
haya ni sahali kwangu
Unaona, mama Maryam anaambiwa na malaika, haya ni sahali kwangu, yani ni jambo rahisi kwa Mwenyezi Mungu, ni jambo rahisi kwa Mwenyezi Mungu. Naam, hello hello hello, 1 2 1 2, ni jambo rahisi kwa Mwenyezi Mungu. Endelea.
ili tumfanye muujiza kwa wanadamu.
Tulia. Hapa ndio kwenye point. Hebu acha niende kwenye point mara moja ili mpate kunielewa, niketi chini nimsikilize mwalimu mwenza. Point ni kuwa, usifunge hapo mwalimu. Point ni kuwa Waislamu tunakataa ya kwamba Yesu si mwana wa Mungu, tunasema ni nabii wa Mungu kwa sababu Mariamu alimzaa Yesu kimiujiza. Ili iwe miujiza ni Mungu amuumbe Yesu kutumia maneno mawili, kun fayakun, kuwa mtoto anakuwa mtoto, kuwa Yesu anakuwa Yesu. Ili tukubali ni miujiza, lazima tuseme Mariamu kamzaa Isa ama kamzaa Yesu bila ya baba. Lakini leo Wakristo wanasema ya kwamba Yesu yeye ni mwana wa Mungu, lakini kwa mlango wa nyuma wanasema tunakubali ya kwamba ni miujiza. Sasa kama mnakubali Wakristo, namuuliza mwalimu mwenza, kama mwalimu mwenza Mkristo unakubali ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, mbona tena mnakubali ya kuwa kazaliwa kimiujiza? Manake ili iwe miujiza lazima halo halo, Ili iwe miujiza lazima awe na mama, asiwe na baba. Ndio maana sisi Waislamu tunasema ya kwamba Isa yuko na mama, hana baba. Tukiulizwa Yesu ni mwana nani, tunasema Yesu ni mwana wa Mariamu, kama vile inavyosema Biblia. Naomba kwenye Qur'ani hapo eka nafasi, alafu tuende katika Biblia Marko. Hello, Marko 6:3.
6:3 inasema hivi, katika 6:3 kitabu ni cha Marko.
Kitabu cha Marko. Ndio.
Inasema huyu si yule seremala
Ndio. Hata wale waliokaa na Yesu na kumwona Yesu wanasema huyu si yule seremala.
mwana wa Mariamu
Waliomwona Yesu wanasema, wanakubali ya kwamba Yesu ni mwana wa Mariamu.
na nduguyo Yakobo na Yose?
Inatosha. Kwa hivyo sisi ndio maana tunasema Isa ama Yesu yeye ni mwana wa Mariamu, si mwana wa Mungu, kwa kuwa kazaliwa kimiujiza. Aliyezaliwa kimiujiza kwa njia hii atakuwa bado ni mwana wa yule mama yake aliyemzaa, lakini hawi mwana wa Mungu. Lakini hebu tuingie katika Qur'ani tumalizie zile aya zinazo ambazo kwamba tumebakisha. Funga Biblia. Nenda katika Qur'ani tumalizie pale ulipofika, malizia hapo chini.
19.
Naam, leo mimi kama Muislamu, japo ndugu zetu ndio wameweka mitambo hii, nitatoa, naomba radhi kwa Waislamu wenzangu kwa sababu kidogo inapandisha moto, inakata kidogo chombo fulani hapa. Ndio chairman wetu ametuambia ya kwamba atarekebisha swala hilo, na kesho Mungu akipenda mambo yatakuwa sawa sawa. Naam.
Malaika akasema, ni kama hivyo unavyosema, lakini Mola wako amesema haya ni sahali kwangu, na ili tumfanye miujiza kwa wanadamu
Ndio. Ni kama hivyo anavyosema. Ndio. Haya ni sahali kwangu. Kwetu sisi wanadamu Yesu kuzaliwa bila ya baba ni miujiza. Endelea.
na rehema itokayo kwetu,
Wa rahmatan minna, endelea.
ndiyo tumefanya hivi, na hili ni jambo lililokwisha hukumiwa.
Ndio tumefanya hivi, endelea. Maliza tena aya nyingine.
Basi akachukua mimba yake
Ndio. Mariamu akachukua mimba yake
na akaondoka nayo mpaka mahali pambali.
akaenda nayo mahali pambali. Endelea.
Kisha uchungu ukampeleka katika shina la mtende,
Uchungu, ili aweze kumzaa Yesu, ili aweze kumzaa Nabii Isa, alielekea mahali, halo, alielekea mahali kuna shina la mtende. Endelea.
akawa anazaa, na huku anasema, laiti ningekufa kabla ya haya, na ningekuwa niliyesahaulika kabisa.
Anasema Nenda aya 30 mara moja.
1, 2.
1 2. Hello, 1 2 1 2. Aya 30.
Yule mtoto akasema, hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu,
Yule mtoto akasema, huyo ni Yesu anazungumza akiwa ni mtoto mchanga, ni mtoto mdogo sana. Anasema qala inni abdullah.
amenipa kitabu na amenifanya nabii.
Atani alkitab, endelea. Waja'alani nabiyya. Kwa hivyo sisi ndio tunakubali hayo maneno ya kwamba Yesu yeye amepewa kitabu cha Injili, Yesu yeye ni mja wa Mwenyezi Mungu, Yesu yeye ni nabii wa Mungu. Hapa ndipo tunaposimama, hatubanduki hapa, ya kwamba tunamkubali Yesu lakini sio kama mwana wa Mungu, bali kama mtume wa Mungu, nabii wa Mungu. Hapo ndio tunakubali. Naomba unisomee kitabu cha Mathayo 21:10.
21:10 inasema hivi, katika 21:10 kitabu ni cha Mathayo. 1, 2. Hata ulipoingia Yerusalemu, mji wote ukataharuki, watu wakasema, ni nani huyu?
Ndio. Ndio.
Makutano
Tumalize aliandiko, mwenyekiti ameniambia dakika moja.
wakasema, huyu ni yule nabii Yesu
Ndio. Huyu ni yule nabii Yesu.
wa Nazareti.
Unaona, watu walikuwa wanasema huyu ni nabii, Yesu ni nabii, na huo ndio msimamo ya kwamba Isa ama Yesu ni nabii wa Mungu na si mwana wa Mungu, bali ni mtume wa Mungu na ni mja wa mja halo, halo, na ni mja halo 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 halo, naam, halo, 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2, sawa. Qala inni abdullah atani alkitab waja'alani nabiyya, ya kwamba yeye ni mja wa Mwenyezi Mungu. Hapo ndipo tutakaposimama Naambiwa muda wangu dakika 20 nimemaliza. Wacha tumpishe mwenyekiti ili aweze kumkaribisha mwalimu mwenza, mwalimu wa Kikristo, naye atufundishe kwa nini wanasema ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Mbarikiwe sana wakati mnaendelea kusikiliza. Lakini pia mimi kama Muislamu nasema barakoa, tusisahau barakoa zetu na tutahadharini na maradhi kama haya, janga kama hili insha Allah, kwa sababu maradhi yapo tuwe
Na kila siku haikuingi hivi. Hata kama nanunua kila siku, lakini nakuanga ile finishing. Lakini kuna mahali kidogo naonekana iko kama akifungua piga ile vumbi, kuna mahali imeshika vumbi. Sababu haijaharibika. Kila siku napiganga tu vizuri. Ile karibu kama yake karibu abebe kote akilete.
ndio, sawa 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 sawa, naam, sawa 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 sawa, ndio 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 ndio, sawa. Kwa hivyo mwenyekiti, nafasi ni
1 2. Haya, sawa sawa. 1 2.
Imekuwa moto.
Lakini hata Nakuru zilikuwa inabeba sana.
Haya, 1 2. Sawa sawa. Haya, tunashukuru sana.
Fanya mpango.
1 2. Mwalimu wa Kiislamu pia utuie radhi kwa sababu ya mashine hii ina hitilafu ndogo tu ambayo haikuweko, lakini najua mambo yatakuwa sawa
Niko na iko ndani kwenyewe. Na ni ile aina gani?
ifikapo mida ya kesho. Kwa hiyo ndio imani yao ambayo wameitangaza inayohubiriwa huko misikitini, lakini sisi Wakristo tuna imani yetu na imesimama kidete kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, wala sio kubahatisha, ni mwana pekee wa Mungu.
Aina gani?
Kwa nini? Sababu zinakuja kutolewa ndani ya vitabu na mwalimu wa upande wa pili, upande wa Kikristo. Kwa hiyo kama tulivyowaambieni hapo awali, huu mkutano wa amani, hakuna chuki, vitabu vinaongea. Unajua kama kuna kitu tumepewa na katiba ni uhuru wa kuweka vitabu hadharani na kuhubiri imani yako bila kuzuiliwa, mradi tu utahubiri amani, si chuki wala porojo. Hiyo tu ndio hairuhusiwi. Haya, lakini mengine hayo yatakuwa ni yenye kuleta heri kama ni mazuri. Yale mengine ya pembeni tunamwachia Ibilisi. Kwa hiyo nataka niweze mkaribisha mwalimu upande wa pili vile vile awe ni mwenye kutoa somo hili kwa dakika zake hizo 20, kisha baadaye tuingie kipindi kingine cha pili na cha mwisho cha maswali. Haya, mwalimu, karibu.
Haya, kwanza niseme ya kwamba mwalimu wa Kiislamu nimemsikiliza na sikutarajia aseme Yesu ni mwana wa Mungu. Hiyo sikutarajia kabisa, maana nishajua Uislamu haukubali. 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Haya, haya, 1 2.
Nilikuwa na Roma round, nilikuwa natafuta lunch.
Huko nikienda huko nikienda huko.
Kuna mpata mzuri ni
Huko Watamu. Wezi Watamu. Na sita sasa.
2 1 2.
Mali tuko ni 500.
1 2 1 2 1 2. Sawa sawa. Haya. Kwa hivyo nimemsikiliza mwalimu wa Kiislamu na sikutegemea kabisa aseme Yesu ni mwana wa Mungu, kwa sababu ndani ya Qur'ani ama imani yake inafundisha Mungu hana mwana. Kwa hivyo tusipomsaidia ajue Yesu ni mwana wa Mungu, hata akiendelea kukaa msikitini ataendelea kukua na imani hiyo, maana ndiyo iko ndani ya Qur'ani. Lakini kuna kitu moja naomba ajue kuanzia leo. Hebu nipe 16:43 Qur'ani.
16
43 Qur'ani.
inasema hivi katika 16:43 kitabu ni cha Qur'ani.
Inasemaje? Inasemaje?
Inasema nasi hatukupeleka kuwa mitume kabla yako isipokuwa wanaume ambao,
Nasi aha ndi 1 2
inasema nasi hatukupeleka kuwa mitume kabla yako.
1 2. Yaani leo hii mashini yetu iko 1 2 1 2 1 2
Hapa ni radio.
Ile sijui naona pia na nani hizo. Hata nikiuliza
Lakini
sio sana kama za redio.
1 1 2 1 2. Aya, soma.
Inasema nasi hatukuwapeleka kuwa mitume kabla yako isipokuwa wanaume ambao tuliwafunulia wahi.
Ndio. Aha. Ndio.
Basi waulizeni wenye kumbukumbu za vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale, ikiwa nyinyi hamjui.
Aha. Ili andiko linanipa kibarua ya kuwafundisha Waislamu, maana Qur'ani inasema kuna mambo hawajui. Kwa hivyo Yesu kuwa mwana wa Mungu ni jambo ambao hawajui na wanahitajika wafundishwe. Kitu ya kwanza nimeona elimu ambayo ametufundisha ni kuzaliwa kwa Yesu kwa miujiza. Yesu ana mama, hana baba. Kwa hiyo Waislamu wanasema wanamuita mwana wa Mariam kwa sababu hakuna Mungu mahali anapatikana. Yule ambaye anazaa ni Mariam. Kwa hivyo kwa sababu Mariamu ndiye anazaa, basi Waislamu wanamuita Yesu mwana wa Mariam. Sasa naomba Abdulkarim, utakapopewa nafasi ya kuja kuongea tena, naomba kitu ambacho utafanya 1 2 1 2 1 2 1 2. Haya, naomba mtuie radhi, tutarekebisha mashini yetu. Nafikiri kwa sababu ya kurukaruka kwa gari imeharibika, basi itabidi kesho ndio tuje kama tumeitengeneza. 1 2. Nafikiri haya tutatatua kesho, tutakuja 1 2. Haya, naomba kama itawezekana, Abdulkarim, mwalimu wa Kiislamu, nafikiri tufunge alafu tufanye hii mambo kesho. Mada tutairudia kesho, maana hatuwezi kuendelea hivi. Hapana.
si afadhali kuliko hivi itatusumbua.
Yaani hiyo afadhali ingelikuwa yachelewa, lakini kidogo tu alafu inaanza kidogo inaanza.
Lakini nusu nusu itasumbua sana.
1 2. Nafikiri
Tafunga kwa dua.